To increase the statutory minimum wages.
Ripoti mpya ya Transparency International imebaini kuwa ufisadi unaathiri zaidi makundi maalum nchini. Utafiti huo uliofanyika katika kaunti ya Mombasa na Nandi unaonyesha kuwa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu hulazimika kutoa hongo ili kupata huduma muhimu kama vile afya, elimu na vibali vya biashara. Ripoti inaeleza kuwa hongo imekithiri huku wengi wakikumbwa na ucheleweshaji au kunyimwa huduma endapo hawatalipa. Wanawake wameathirika zaidi huku baadhi wakikumbwa na unyanyasaji wa kingono wakitakiwa kutoa rushwa ya ngono ili kupata huduma, ilhali watu wanaoishi na ulemavu wakikabiliwa na changamoto za kucheleweshewa huduma na kutengwa katika mipango ya kijamii. Mashirika ya kiraia sasa yanatoa wito wa kuimarishwa kwa utekelezwaji wa sheria ya kupanda ama ya kupambana na ufisadi, kuboreshwa kwa utoaji huduma na kuwekwa kwa sera jumuishi kulinda makundi maalum.
One of the key issues that is coming out is how corruption has been affecting women when it comes to being to doing business. It has been a challenge when it comes to doing businesses and getting licenses. The lived experience that was shared by respondents is that most of them have been experiencing requests to pay bribes in order to get licenses, as well as get even spaces to do business. And this is especially from the county departments that are mandated to license these key people to be able to do business.
We want to walk the talk of gender equality and gender mainstreaming. We should come together, do resource mobilization and ensure that this report from TI and the report from SEC is implemented for us to ensure that the gender mainstreaming is ensured.